Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake Yesu.
Jana kulikuwa na taarifa nzito kama hivyo ulivyosikia kuhusiana na kifo cha mtangazaji wa ITV Blandina ambaye mwili wake uliokotwa maeneo ya ITV pale Bamaga usiku wa kuamkia jana, na jeshi la polisi siku ya jana likatoa taarifa kuhusiana na msiba huu mzito kuhusiana na huyu mtangazaji ambaye mwili wake umeokotwa pale. Na leo Bongo5 TV tukaamua tufike Mapinga Bagamoyo nyumbani kwake ambapo alikuwa akiishi kuzungumza na ndugu jamaa kuhusiana na msiba huu, lakini pia na ratiba zote za mazishi kuhusiana na kilichotokea. Lakini hapa tukutana na kaka wa marehemu ambaye atajitambulisha na tuzungumza naye mawili matatu. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma ya kamera naye Belege, ungana nami.
Ya, mimi naitwa Paulo Kakwaya Shaga, ni mdogo wake na marehemu.
Nataka tu nipe background kidogo. Wewe ni ndugu, ni kaka kabisa, na bila shaka mnawasilianaga kama ndugu. Labda mara ya mwisho kuwasiliana ilikuwa ni lini?
Ya, kwa mara ya mwisho siwezi kukumbuka kwa simu ilikuwa lini, lakini mara ya mwisho marehemu alikuwa nyumbani kwangu mwaka jana mwezi wa 11 kama tarehe 2 hivi, ambapo tulikuwa tuna sherehe ya mdogo wangu ambaye alikuwa anapata nadhiri ya umilele pamoja na daraja la ushemasi, anayetegemea kuwa padri mwezi wa 7. Kwa baada ya pale alivyoondoka, sijawahi tena kufika hapa kwake, ndo niliwiwa tu juzi siku moja kabla ya msiba wake kwamba nije kutembea nyumbani kwake. Basi kabla muda hujafika ndo nikapigiwa simu kwamba amefariki. Kwa hiyo ikabidi muda ule ule nianze safari ya kuja nyumbani kwake.
Na wewe ulikuwa umepanga wewe uje umsalimie?
Nilikuwa nimepanga nije kumsalimia kwa sababu nililala tu usiku ule nikajisikia tu kwamba nimewamisi muda kidogo. Sasa nikiwa asubuhi baada ya kuwa naendelea na shughuli zangu zingine, ndo pale ambapo nikapokea simu kutoka kwa mdogo wangu huyo huyo ambaye anategemea kupata upadrisho kwamba kuna taarifa ambazo si nzuri. Kwa hiyo nikahofia, sikujua nini kinaendelea. Akanambia inavyosemekana dada yetu hatupo naye. Na kwa hiyo nikaahirisha shughuli nilizokuwa nazifanya, ikabidi nifanye safari ya kuja nyumbani kwake. Ndo nikakuta kweli ndo kama nilivyopata taarifa za awali kwamba dada yetu ameshatutoka.
Kwa hiyo mlienda polisi moja kwa moja ama mwili
Ya mwili, taarifa zilipatikana kupitia mhudumu mmoja wapo ambaye ni wa ITV, ambaye ndio inasemekana kwamba ndo alikuwa wa kwanza kuona. Kwa hiyo sijajua kama ndo aliwataarifu polisi, polisi wakauchukua mwili wakapeleka hospitali ya Muhimbili.
Na hakuna taarifa zozote labda hapa alikuwa anaishi na nani labda?
Ya kwa hapa nyumbani alikuwa anaishi na dada yetu ambaye ni tumbo moja na yeye mwenyewe marehemu, ambaye anaitwa dada Monica. Ya, ndo alikuwa akiishi naye.
Na hamkujua alitoka lini mpaka alitoka lini nyumbani?
Kwa taarifa nilizozipata kwa dada, alitoka hapa siku ya Jumamosi mida si ya saa 5 hivi. Akasema anaenda mjini, anaenda saruni, akajiandae kwa ajili ya Jumatatu, kwamba Jumatatu ana kipindi ambayo ndo siku hii ya leo tunayozungumza.
Ambayo ni leo.
Yeah. Kwa hiyo ndo hakuweza kurudi tena, ndo mpaka taarifa zinamfikia dada hapa kwamba umauti umemkuta.
Mara nyingi akitoka lazima arudi huku nyumbani.
Ya, mara nyingi nilipopata taarifa kutoka kwa dada, akitoka ni lazima arudi. Japo anaweza akarudi amechelewa, lakini ni lazima arudi.
Kwa hiyo ratiba za mazishi mpaka sasa hivi ni Alhamisi.
Ya, ratiba za mazishi ni kama hivyo nilivyowaambieni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu, safari ikiwa njema, basi kama tutawahi tukiondoka kesho jioni tukawahi kufika kule, basi mazishi yanaweza yakafanyika Jumatano jioni, la itakuwa Alhamisi asubuhi kama tutakuwa tumechelewa.